Kwanza poleni na majukumu ya kazi, lakini na sisi pia mtupe pole kwa harakati ambazo zinaendelea, kwa sababu tunakwenda katika mchezo mgumu, mchezo ambao hakuna shaka mlima wake ni mkubwa, lakini hakuna means wala option yoyote zaidi ya kuhakikisha tuna cover magoli matatu ambayo tumeweza kufungwa kule Angola, ili tuweze kupata na moja la nyongeza au mawili ya nyongeza tuweze kwenda katika hatua inayofuata. Lakini back to situation ambayo tuko nayo kwa sasa, nadhani kumekuwa na maswali mengi sana ya na sintofahamu ambayo inamhusu kocha wetu David Ouma. Ukweli ni kwamba matokeo ambayo tumeyapata Angola hayakuwaridhisha kila mwana Coastal Union, kuanzia kwa wanachama, wapenzi, mashabiki, viongozi na hata wazee wetu kwa maana ya Tanga nzima. Sasa kutoridhishwa kwa matokeo yale ni kutokana na investment kubwa ambayo wazee wetu, uongozi pamoja na klabu imeweka katika Coastal kwa sasa. Ikumbukwe Coastal si miongoni mwa timu ambazo zina uchumi mkubwa, lakini wazee wetu wanatanga, kila mmoja anayejiweza asiyejiweza, wamejaribu kuvuta nguvu zao kwa ajili ya kuinvest ili kuona wanapata furaha. Furaha maana yake ni kufanya vizuri kwenye michuano ambayo tunaiwakilisha nchi kwa maana ile ya CAF. Lakini kwa bahati mbaya sana tumefungwa katika mazingira ambayo kila mmoja amekuwa surprised. Yaani sio katika namna ambayo tulitarajia, kwa sababu kufungwa sio issue tena kwenye michuano kama CAF mkiwa away. Lakini tumefungwa fungwaje ndio imekuwa mjadala mkubwa. Kwa hiyo mara tu baada ya mchezo ule uongozi wetu ukaona ni vizuri kukaa na mwalimu kujadili, kutafakari nini hasa exactly kimetokea kule Angola ambacho kimesababisha kufanya sasa tufungwe magoli mengi ambayo yanatupa mlima mkubwa huku nyumbani kuja kurudisha. Kwa hiyo tunavyozungumza hivi sasa hivi mwalimu hayupo katika benchi la ufundi kwa sasa. Badala yake mwalimu Ngawina Ramadhani Ngawina amekabidhiwa kijiti cha kuongoza benchi la ufundi katika kipindi cha mechi hii mpaka pale ambapo uongozi utatoa notice nyingine. Na tumemwongeza pia wakati huo huo mwalimu Joseph Lazaro ili aje aungane na mwalimu Ngawina ili kusaidiana majukumu kwa mechi hii na mechi ambazo zinafuata mpaka hapo ambapo uongozi utatoa taarifa nyingine. Yuko wapi mwalimu David Ouma? Ameondolewa, amefukuzwa kazi au imekuwaje? Labda linaweza ikawa ndo swali linalofuata. Mwalimu David Ouma kwa sasa yuko Tanga ofisini ameripoti na wanazungumza na kujadili na uongozi juu ya namna gani atakabidhiwa majukumu mapya, kwa sababu uongozi tayari umeshaamua kwamba utampa majukumu mapya. Ni majukumu gani? Taarifa zitakapokuja tutakuja kuwapa rasmi taarifa hizo. Lakini hii isitoe wasiwasi kwamba mkuu wa benchi la ufundi hayupo. Bahati nzuri sana sisi Coastal Union, benchi la ufundi si mtu mmoja, ni muunganiko wa coach pamoja na wasaidizi wake. Na bahati nzuri wote hawa, Mwalimu Ngawina ni mzoefu sana wa mechi ngumu, mechi muhimu na mechi za msingi. Ameshapambana mapambano mengi sana akiwa mchezaji, lakini pia hata akiwa coach. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi kwenye upande wa technical bench kwamba labda kunaonekana kuna kitu kimepwaya, hapana. Lakini Mwalimu Joseph Lazaro falsafa za Coast anazijua, ni mwalimu ambaye ameshasimamia mechi za Coast kubwa na ameondoka na ushindi. Lakini pia ukiachana na hao na wasaidizi wao wengine wote, hakuna shaka kwamba wanaweza wakatuvusha. Tuna jukumu moja tu la kufanya super comeback, kwa maana ya kurudisha magoli matatu na hatimaye kuhakikisha kwamba tunafuzu. Kwa hiyo haya ambayo yamefanywa na uongozi yote ni katika kujali kwanza Coast matokeo, halafu mengine baadaye ikiwemo hizi ajira za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo maamuzi ambayo yamefanywa na uongozi ni maamuzi sahihi, ni maamuzi ambayo yamelenga zaidi kwenye kuhakikisha kwa namna yoyote tunapata matokeo kwenye mechi hii ambayo inafuata. Kwa hiyo tunaomba hilo lieleweke wazi, wala halitoteteresha mechi hii, na bahati nzuri wachezaji wameyapokea hayo, tayari wameshasahau, mentality yao ipo moja tu, kuhakikisha kwamba tunafanya super comeback siku ya tarehe 25 hapo kesho, Mungu atakapopenda. Kwa hiyo Watanzania, wadau wa michezo na kila ambaye anaumwa na soka la Tanzania, kesho tunaomba waje watuunge mkono, na ndio maana tumeweka viingilio kwa mzunguko ni bure, kwa sababu ya kutoa fursa na nafasi ya kuja kuungwa mkono na kila Mtanzania. Asanteni.